Ila kuna jambo hili sijalimaliza bado.
Habari yako?
Ah, salama.
Mzima.
Ah, mimi mzima.
Hivi huyu binti unamfahamu?
Ah, namjua ndio.
Unafahamu?
Namjua.
Basi kiukweli huyo binti aliwahi kuja katika eneo ambalo natolea huduma, na uji wake yule binti kiukweli alinieleza mambo mengi sana, na mambo ambayo alionielekeza yaani ilikuwa ni mambo mazito mno, mambo makubwa ambayo yanakinzana hata na umri wake.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka nijue kwamba mahusiano yako wewe na yule binti yako vipi, yaani mna ukaribu gani? Kwa sababu ningependa unisaidie ujue jinsi gani ya kumtreat huyu binti, maanake inaonekana kuna mambo mengi zaidi anayaficha ambayo yanamsibu, kwa sababu watoto hawa waga wanakumbana na vitu vingi sana, vitu vingi mno. Kwa hiyo ni vema ungechukua nafasi nzuri ukamkalisha vizuri, kwa sababu sikupata muda wa kutosha wa kuongea na yule binti. Jaribu utafute nafasi nzuri ili uweze kumchimba, ujue nini anakificha, ujue nini kinamsumbua.
Ah, sawa. Mimi nitamchunguza vizuri, atanielezea shida zake, basi akinielezea na mimi nitamuelekeza.
Ndio. Sawa sawa. Okay.
Haya bwana.
Anyway, una sali? Yaani una imani za kimungu, unaamini katika Bwana? Bwana cheka kijana. Sasa tunaenda.
Mwaga wa mchanga.
Siuweki.
Nimekwambia weka mchanga chini.
Ungeongea kwa upole ningeumwaga, lakini umeongea kwa hasira siwezi kumwaga.
Wewe unijui vizuri, nimekwambia weka mchanga chini.
Kwenye kunijua unifahamu na kwenye kunifahamu unijui. Hapa haja kupita sisimizi yoyote kukatisha huu mtaa. Nashangaa unaikatisha katisha afu unaongea ongea. Mkuu, nimekutana na mtoto pale kwenye kona ya mwembe. Nikasema nimchote unyayo. Nikamchota. Nilivyomchota yule mtoto akaniangalia na kuniambia acha huo mchanga. Sikumsikiliza, nikataka niondoke. Akaninyoshea mkono hivi. Na alivyoninyooshea mkono hivi, nikaangalia hivi nakuta majani majani. Bibi, nini iko?
Niungua.
Haya majani yamekunguza.
Eh.
Ha.
Ni mtoto yuko wapi?
Nimepishana naye pale anaenda hivi.
Wapi?
Pale kwenye kona ya mwembe pale.
Hebu twende tukamtafute.
Nyi, mbona Nipita kati mnatafuta mimi hapa.
Kijana yenyewe ni huyu hapa. Bibi, huyu hapa huyu.
Yuko wapi? Mbona simuoni?
Huyu bibi na huyu hapa bibi.
We kijana, wewe ndio unasumbua watu mtaani hapa.
Eleza shida ya kunitafuta mimi.
Unachezea mtaa wetu.
Nauchezea kiaje?
Eh. Kwa nini unamsumbua mjukuu wangu?
Mimi namjua.
Wasi tumekutana kwenye kona ya mwembe pale.
Kuna gani?
Afu sitaki kutufanya sisi hatuna akili. Bibi huyu anatufanya sisi hatuna akili. Wewe si mimi tumekutana pale kwenye kona mwembe.
Mimi sikujui na sijawahi kuona.
Bibi unachelewa nini mpige?
Amenishinda.
Ha? Sasa bibi na wewe unaita utani. Mtoto mdogo hivi anakushinda wewe.
Eh. Tuondoke.
Yaani huu mguu unauona huu mguu, hizi hatua anazopiga ndefu ndefu hizi. Huu mguu namhusu mtu huu. Yaani leo kitajulikana, leo kitachimbika, leo itajulikana mbivu na mbichi.
Huyo mtu ni nani?
Yaani hapa mtaani hapa kuna mtu mnamuogopa, mnamwabudu, mnamuona sijui ndio Mungu mtu. Sasa leo kitakachoenda kumkuta, naenda kwa huyu bibi nani, huyu bibi mchawi huyu.
Waa! Tena usisubutu. Yaani hamna mtu ambaye anakanyaga pale. Watu wanakuogopa kama vile ukoma. Sio ukoma tu. Sikushauri.
Hamna mtu anayekanyaga?
Unakumbuka dada yako kilichomkuta? Wewe ndio unataka utoe miguu uende kule. Utakipata unachokitafuta.
Si hamna mtu anayekanyaga? Sasa kama hakuna mtu anayekanyaga, mimi leo ndo nataka nionyeshe mtaa kwamba mimi naweza kukanyaga, nitakanyaga na nitazidi kukanyaga tu. Na kina yeye pia nitamkanyaga. Si kwake tu msema hakuna mtu anayekanyaga. Mimi nitakanyaga kwake na yeye nitamkanyaga.
Ndio kwamba sikushauri, sikushauri.
Sijakuomba ushauri.
Utauponza.
Sijakuomba ushauri na sijakuita unipe ushauri. Kwa niache hapa, nishajaa, niko full full bini full. Ehe, we bibi. Bora tulivyokutana. Yaani huu mguu hapo ulikuwa unakuja kwako. Bora tulivyokutana hapa. We bibi, hivyo unajiona nani? Unajiona Mungu mtu au? Unajiona we ndo wewe, unajiona mwamba sasa. Yaani we kila mtu utachukua, utahifadhi kwako. Utachukua, utahifadhi kwako. Utaua, utatafuna. Pawa sasa, yaani we kibabe kidume. Ukiamua na switch tu. Yaani we ndo Mungu mtu sa kutoa roho sasa. Yaani unajikuta Mungu mtu kijiji chote hiki, kijiji chote unakimiliki wewe. Yaani sisi kama unatuona kama siafu sasa. Unaamua uswitch, ubinye huyu humtaki, unaficha, una switch unatupa, huyu unamtaka anakaa, huyu humtaki una switch unatupa. Sasa sikiliza. Sasa hivi umefika mwisho. Kitu nachokwenda kukufanya wewe bibi, kitu nitakachoenda kukufanya, hichi kijiji kitasimdia, hiki kijiji kitahadisia. Unajikuta mwamba.
Mwanangu, naomba unisamehe mimi. Unisamehe mwanangu.
Hapa we bibi, hapa mnacha mimi mtoto wako. Nisikilize we bibi, nisikilize. Yaani hapa zunguka, kama unaenda kufuata matunguli huko, unaenda gengeni, unaenda kununua dawa au unaenda kuchuma madawa yako mengine, zunguka, lakini mimi hapo nanikuta kwako. Zunguka kote au usinishike. Yaani huu mguu hapa mimi naenda kwako tu, utanikuta huko huko kwako, tunakutana kwako. Achana na mimi, unanikuta huko huko kwako.
Hapa yaani leo siondoki. Leo lazima ijulikane mbivu na mbichi. Hapa sitoki hapa mpaka arudi, yaani hapa mpaka afike hapa. Leo kazi unaleo unajua kuwa watu. Unajiona wewe ndo Mungu mtu sasa, wewe ndo kidume. Ili mtaa mzima wakuogope. Sasa wewe bibi, nilikuwa nakusubiria wewe hapa uje. Usione kushtuka hapo kafikiri na kuogopa. Sikuogopi hata kidogo. Yaani hapa ndio nakusubiria wewe uje tujulikane mbivu na mbichi iko wapi. Sasa nisikilize wewe bibi. Wewe si unajikuta Mungu mtu, unajikuta mwamba, unajiona wewe ndo kidume. Sasa hapa leo umekutana na kidume. Kidume wa dume. Sasa nisikilize. Ingia huko ndani, mtoe mdogo wangu mlete hapo. Wewe unajiona Mungu mtu, hapa mtaa mzima watu wanakuogopa. Yaani kifupi mtaa umeweka hapa. Unaamua una switch, unabinya unaweka, unabinya unaweka, unayemtaka usiyemtaka unabinya, unayemtaka unamwacha. Sasa hivi ulivyozoea kuswitch unaweka, kuswitch unaweka, ingia ndani switch leta. Hivi ulivyozoea kuswitch kuweka, ingia ndani switch leta hapa.
We kijana, usifikiri ninakuogopa. Kuomba msamaha kwako sio kukuogopa. Nitakufanyia jambo utalisahau.
Kwa hiyo unanitisha. Yaani hapo sinitisha, kiufupi sikuogopi. Sikuogopi. Hii namba nyingine hii. Yaani sio namba 1 wala namba 2 wala namba 3 au namba 10. Yaani hata kwenye top 10 haimo. Hii ni namba nyingine. Namba isiyojulikana. Sasa sikiliza, ingia ndani mtoa mlete hapa. Mimi nataka kuondoka zangu. Ingia ndani toa mdogo wangu mlete hapa.
Wewe nitakufanyia jambo kama mwenzako nilivyomfanyia.
Utanifanyia jambo eh? Nishakwambia ingia ndani mlete hapa, mimi nataka kuondoka. Yaani hapa leo ndio itajulikana sasa hapa leo. Ingia ndani toa leta hapa.
We kijana, sasa nataka nikuonyeshe.
Nataka unionyeshe?
Nikuonyeshe.
Salma! Salma! Nibebe Salma! Maiti yangu inadharaulika! Nipeleke nyumbani. Salma!
Familia, leo mimi sijisikie vizuri.
Ndio mkuu. Ndio.
Kila ninachokifanya kinagoma. Ila hii ni kawaida katika kazi. Kuna wakati huwa tunakutana na changamoto, ila huwa tunazizidi. Hivyo basi, naomba ukawaambie wenzako wote leo usiku tutakuwa na kikao, na maana nzima ya hicho kikao kusudi tuje tujadili changamoto tunazokutana nazo, la sivyo tutaendelea kuteseka. Lakini Hakuna baya lolote litakalotokea mimi nikiwepo.
Sawa mkuu, mimi kwenye kikao nitakuja na nitafikishia ujumbe wenzangu wote, nitafikishia ujumbe bwana mkuu leo anatuhitaji usiku. Tutafika kwa wakati mkuu. Tutafika kwa wakati kabisa mkuu, mambo yatakuwa sawa. Ila mkuu, kwa changamoto hapa katikati nitokea.
Ndiyo.
Huyu mjukuu wako mkuu, utamleta lini kwenye ngome yetu?
Kuhusu mjukuu wangu wala usijali, yule ni kijana mdogo sana, hawezi kunisumbua mimi. Hata hivi leo nitakuja naye na nitammilikisha kuwa malkia mpya.
Sawa mkuu, itakuwa ni vizuri sana. Na hisi watu sasa watakuwa na furaha. Sababu kila mtu atakuwa anakaa anawaza anakuja lini kwenye ngome yetu. Ila kama utamleta itakuwa ni vizuri sana mkuu. Ni furaha kubwa sana kwetu.
Lakini pia mnatakiwa kuifanya kazi yenu kwa bidii bila kuvunja miko. Mnapoendelea kuvunja miko, hiyo ni sababu mojawapo sisi kuishiwa nguvu.
Sawa mkuu, hilo jambo kuongea na kweli. Tutajitahidi kuzingatia miko, na leo tukifika kwenye kikao tutakutana, tutaikana sawa, watu wazingatie masharti. Tuwe imara.
Basi sawa, leo tutakula nyama ya ile maiti, mje na visu.
Sawa sawa mkuu. Leo nina furaha. Nitafikishia ujumbe. Kumbe leo tunakula nyama. Kwa hilo halina shida. Nitafikishia ujumbe waje na visu kabisa. Ikiwezekana hata na kalimao kidogo. Eti mkuu, na ndizi kidogo.
Acha ujinga wewe, kazi yetu sisi hatuli na ndizi, ni nyama tu.
Sawa mkuu.
Usinikimbie, usinikimbie, usinikimbie. Msaada wangu upo kwako, msaada wangu upo kwako. Usinikimbie, njoo niokoe.
Usikimbie wala usiogope, maana yake uhai wake upo katika mikono yako, na ukitaka aendelee kudhalilika uondoke, na ukitaka asiendelee kudhalilika na awe hai umwekee mkono katika paji la uso.